Very interesting details are still coming out. When Raila Odinga was being buried, we saw ODM leaders giving conflicting statements about what Raila Odinga told them or what Raila Odinga wanted. We saw Edwin Sifuna, we saw Wanga. They were all reading from two different pages. I want us now to listen to this man called Oketch Salah. Salah has been a very close Raila Odinga's ally, and from some quarters we are even being told he is Raila Odinga's adopted son. Salah, besides Raila's daughter Winnie and Raila's sister Ruth, he was also with Raila Odinga in India and more so in Raila's last moments. Salah spoke today, and listening to Salah, he's making very interesting remarks worth analyzing in this forum. Let's listen to Salah before we continue.
We are fully behind Dr. Oburu Oginga Odinga. Sisi tuko nyuma ya daktari full na tuko mbele na yeye bega kwa bega na kwa nyuma yake. Tutahakikisha ya kwamba tutaenda kule Canaan through Dr. Oburu Oginga Odinga. Mimi nawaeleza ya kwamba baba alikuwepo, anajua alikotuacha. Alikotuacha ni kwenye hii serikali, na baba anategemea tuketi kwenye hii serikali. Na jamani, tuwe very careful, manake tusipochunga tutajipata mabaya. From 2027, ndugu zanguni, tusipochunga tutakaa kwenye baridi for a very, very long time. President William Samoei Arap Ruto aliwachwa, baba alituacha na yeye. Na mimi nawaeleza hiyo serikali aidha tunaiform sisi ikiwa ameshikilia bendera yetu, aidha sisi tuko nyuma yake na tuko ndani ya hiyo serikali. Mimi ninawaeleza ya kwamba baba alikuwepo anataka kumsupport Ruto. Mimi nawaambia leo, nawaambia kwa uhakika, baba alikuwa anataka, alikuwa anasema anataka ODM ikuwe na nguvu, ndio tukimpatia Ruto support iwe ina nguvu. Siku ile alikuwa akienda Agile, tulishuka na yeye kutoka Dubai. Mimi ndo tulishuka naye na ndege, tukaenda pale, akanieleza wacha nikutane nao jamaa kesho. Akaeleza ODM ya kwamba mwache kusema maneno ya 2027. Reason ya hiyo ilikuwa ni ya kwamba alikuwa anataka kuanza kuifanya ODM iwe na nguvu, ndio baada ikiwa na nguvu iweze kuendorse William Samoei Ruto. Sasa lengo la baba lilikuwa very clear. Baba roho yake na support yake ilikuwa to President William Samoei Ruto. Tuko hapo full. Asanteni sana.
Salah was a close Raila Odinga's ally. Raila spent his last moments with that gentleman. And I know you've also come across those videos. That Salah and Raila Odinga. So if at all you want to know what Raila Odinga said or did in his last moments, then Salah can be one person who you can ask. He was with Raila Odinga. He spent most of his times with Raila Odinga in India. We are also being told from some quarters he is Raila Odinga's adopted son. Let's put Salah's remarks into perspective. Salah is saying Raila Odinga wanted to remain in the handshake government. But besides that, Raila wanted ODM to be strong, that even if it's supporting Ruto, he supports Ruto with a strong ODM party. Listening to those remarks coming from Salah, Salah is making sense because in public, Raila was also giving such indications. Raila wanted a strong ODM, and Raila also, from the way he used to speak, he was interested in working with William Samoei Ruto. And that's something we used to analyze here, even before Raila Odinga's death. Raila's chances of working with William Ruto were very, very high. Salah's remarks put to rest what Raila Odinga said and what he did not say. Raila's heart was in the handshake, but with a strong ODM party. It's now incumbent upon ODM officials in the new ODM leadership to make sure ODM is strong. If ODM is weak, it will be of no value to Ruto. And that can also work against ODM in that they might not get the best of a political deal from Ruto. ODM first has to be very, very strong. It's only a strong ODM that can get a better deal from Ruto. How can ODM become strong? ODM should not allow itself be controlled by foreign forces. And foreign forces here can even mean William Ruto and his UDA party. ODM should stand its grounds. ODM should defend what it believes is right and castigate what it believes is wrong. That's the only way ODM can remain vibrant and a strong political party. Salas also endorsed Oburu Odinga. That actually tells you where Raila Odinga's heart was. Raila's heart was in ODM. ODM party, in its wisdom, has saw it fit to have Oburu Odinga as its new party leader. And Salas just endorsed that. So for Raila Odinga's diehard supporters, they should not remain confused forever. All those who are very close to Raila Odinga, they seem to be speaking the same language. We've heard from Raila's daughter, Winnie Odinga, saying the same thing. We've heard from Raila's sister, Ruth Odinga, saying the same thing. We've heard from Oburu himself. We've heard from Mama Ida. We've also heard from Raila Odinga Jr. All these people are speaking the same language. Let me stop it there, ladies and gentlemen. If you are watching us but you have not yet subscribed, subscribe, give the video a like. Any person watching us outside Kenya, drop a comment, let us know from which part of the globe you are watching us from. If possible, subscribe, give the video a like. Let me also leave you with some of the speeches that were made today in Bondo by ODM leaders as they did endorse Oburu Odinga. Have a look at this.
Wajumbe wote wa chama cha ODM kutoka eneo la Nyanza wamefanya mkutano maalum ulioongozwa na kaimu kiongozi wa chama hicho Seneta Oburu Oginga. Wajumbe hao waliafikiana kwa kauli moja kumuidhinisha rasmi Oginga kuwa kinara wa chungwa. Wajumbe pia wamekata kauli ya kuendelea kufanya kazi na serikali. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Eneo la Bondo limezidi kusalia kitovu cha kupanga mikakati ya siasa ya mwaka 2027 baada ya hafla ya mazishi yake hayati Raila Odinga. Hii leo wajumbe wa ODM kutoka kaunti zote za Nyanza walifanya mkutano wa faragha chini ya kaimu kinara wa ODM Oburu Oginga.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na mwenyekiti wa chama hicho Gladys Wanga na wajumbe wa eneo hilo, wanachungwa wakiapa kutembea kwa njia moja, wakiafiki kwamba watazidi kusalia ndani ya serikali mahuluti.
We always told Baba that if he asked us to go right, we will go right. We always told him that if he asked us to go left, we will go left.
And we are there not to unite the Luo, but to unite Kenya. We want Kenya to be a united nation.
Aidha, viongozi waliafikiana kumuunga mkono Oginga kuidhinishwa na baraza kuu la chama cha chungwa kama kinara wa ODM.
Governors, MCA, the elders, the church, we have today endorsed Dr. Oburu Oginga as the party leader. Not even acting, as the party leader, awaiting the final endorsement.
We remain in ODM. ODM remains a distinct, strong party which can advance ahead. I'm very proud that you have given me this support. And I want to thank you immensely for what you have done to me.